Waliokufa wana uwezo wa kutuona ama kutusikia? Je, unaamini ibada ya wafu kanisani ni sawa? Je, unafikiri Mkristo ama mwanadamu anaweza kupata suluhu katika uchawi? Tukisema Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi, tunamaanisha nini?
Jibu kwa Mashaka. Nashukuru sana mpenzi mtazamaji pote ulipo, karibu kwenye kipindi upendacho, kipindi cha Jibu kwa Mashaka. Nashukuru sana kwa nafasi yako ambayo umetupa na nafasi ambayo umechukua kusikiliza kipindi hii. Tunakushukuru sana na Mungu azidi kukubariki. Leo tunazungumzia mada nzuri sana juu ya kuongoka na kuokoka. Na hapa tumebahatika ama tumebarikiwa kuwa na waalimu watatu ambao wataweza kutusaidia katika kuelewa zaidi juu ya kuongoka na kuokoka. Na pia tunakaribisha kwenye televisheni yako, utaona kuna nambari hapo ambayo tunahitaji wewe kuweza kutuma rafa yako fupi juu ya maoni yako, juu ya maswali na pia juu ya kupata kujua zaidi juu ya fundisho hili. Pia tunasikiza tuna ambazo zitaweza kukusaidia. Lakini kabla tujapata kuendelea na kuweza kuwatambulisha hawa, ningependa tuweze kuomba kwa pamoja. Mwalimu Kidiga, unaweza kutuongoza kwa maombi?
Tuombe. Baba na Mwenyezi Mungu, katika pendo ambalo ulitukirimia katika Yesu, umetupa nafasi tupate kusikiza neno lako. Tunaomba uwepo wa Roho Mtakatifu awe mwenyekiti atuongoze katika kila jambo, na ni kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana wetu.
Amen.
Amen.
Basi yule aliyetuongoza kwa maombi siku ya leo ni mwalimu wetu mzee wa kazi ambaye anaitwa Mwalimu Kidiga Eli. Karibu kwenye kipindi mwalimu.
Karibuni watazamaji kwa mjadala wetu wa siku ya leo.
Ya, anayefuata kwa karibu sana tuna mwalimu wetu ambaye atatuongoza pia katika kujibu maswali na pia kuweza kuelimisha ni mwalimu si mwingine bali Eliud To.
Asante mwalimu. Mtazamaji, karibu ubainishe baina ya haya mawili, kuongoka na kuokoka.
Asante sana mwalimu. Hapa pia kati yetu tunaye mwanadada ambaye pia Mungu amemjalia kuweza kuwa pamoja nasi. Pia angependa tuangazie sana juu ya kuokoka na kuongoka. Na bali si mwingine tunamkaribisha dada Jones. Salamia watazamaji.
Hamjambo wote watazamaji.
Nashukuru baada ya kuwakaribisha wote. Tu hii mada tulio nayo juu ya kuongoka na kuokoka. Mwalimu, sijui utasema nini kabla tujaenda pale tuweze kutazama au wanayapi wale ambao ni wanafunzi wanauliza maswali kule nje. Sijui na yapi juu ya kuongoka na kuokoka.
Kwangu mimi nitasema hivi kwa sababu ni swala ambalo limetusumbua dunia mzima. Watu wanasema tumeokoka. Ni Wakristo wanasema tumeokoka na wengine wanajua kwamba kuna kuongoka. Nitazungumzia juu ya kuongoka kwanza. Kuongoka ni kutoka katika ile hali ambayo umekuwa umeenda katika hali nyingine. Kwa mfano vile tuseme katika hali ya Ukristo ama katika mambo ya Mungu, tunaona ya kwamba mtu anapoachana na dhambi na anamkubali, anajitoa kwa Kristo, huyo mtu ameongoka.
Anaacha hali yake ya imani aliyokuwa nayo, anaingia katika imani ambayo sasa wakubali Yesu Kristo.
Anaacha hali ya katika imani nyingine.
Aha, mwalimu, kuokoka, kuokoka sasa.
Ndio.
Nafikiri katika jambo la kuongeza na kuokoka.
Asante. Basi matokeo ya kuongoka ni kwamba hatimaye umekuwa umepata wokovu. Hiyo ndio matokeo ya kuongoka. Kuongoka, amebadilika, ameacha dhambi, amempata Kristo Mwokozi, basi anapata wokovu. Wokovu huu wakati wa majadiliano tutafahamu kwamba ina sehemu kadha wa kadha
Ni hatua sasa ya kupata ule ukombozi.
kabisa.
Yaani inamaanisha ni kuzaliwa mara ya pili.
Asante. Kwa hivyo vivi vyote vinaenda pamoja viwili.
Ndio,
Kwa hivyo kuna mabadiliko, unapoongoka umechukua mabadiliko.
ndio
Na kule kubadilika unapata kupata wokovu.
Yeah.
wokovu, ndio.
Asante. Hebu tuende tutazame wale ambao wana maswali kule nje wanasema nini. Jibu kwa Mashaka.
Tofauti ya kuokoka na kuongoka. Kwangu naweza sema kuokoka ni ule utaratibu ama mpangilio wote Kwa mfano, kusikiza, kusoma neno la Mungu, kuhubiriwa na kujifunza style ile muundo wa Yesu. Hiyo ndio na unamkubali kwa Mwokozi wa maisha yako kuanzia mwanzo hadi mwisho. Huo ndio na mpaka kifo. Na kuongoka ni ule utaratibu, ni sawa na kuokoka, lakini ni ule wakati ambao unafika, labda ulikuwa mtu mbaya, tuseme kwa mfano ulikuwa mwizi, imefika wakati sasa umepata na Yesu na umeona uwizi ni kitu mbaya, ama uuaji ama yeyote hiyo yenye unataka kusema, na utake kubadilika. So ni ule wakati unabadilika kutoka yale mabaya kwenda kwa mazuri.
Mtu ameokoka ni mtu ule mtu ametend kwa kanisa kila the Saturday anakuwa kwa kanisa anafundisha watu maneno ya Mungu, na kila mahali ameenda matendo yake inaonekana mzuri, sio matendo mbaya. Anatenda vitu mazuri mazuri. Na ule mtu ame nini kuongoka, kuongoka ni ule mtu wakati hiyo alikuwa saa zingine alikuwa mwizi, alikuwa mauaji ya wauaji nini.
Kuongoka.
Sasa saa hiyo anataka kuwa aokoke na anataka kuwa mtu mzuri, awache hizo tabia yake mbaya mbaya. Sasa wakati huo sasa hajakuwa kuokoka vizuri, bado anakuja kidogo kidogo aingie kwa roho yake kuwe vizuri.
Ndio kuongoka.
E, ndio kuongoka.
Kuokoka sio kuongoka. Kuokoka ni kuokoka.
Kuongoka.
Kuongoka hiyo ni ingine, ni kuokoka.
Aha. So tofauti ni nini?
Tofauti ni kuokoka.
Aha.
Tofauti ni kuokoka.
Am I good?
Kuokoka ni kukubali Yesu Kristo. Baada ya kukubali Yesu Kristo, kuomba msamaha, kisha utakaswe. Ukishatakaswa, alafu unazidi kuendelea katika imani hiyo ambayo uliikubali. Na kuongoka ni kule kutoka dhehebu nyingine hadi nyingine bila kukubali yale ambayo yanahusika katika hilo dhehebu. Katika kupeana example, naweza peana example ya mtu akiwa ameoleka, alikuwa Muislamu na yule ambaye amemuoa ni Mwadventista. Akitoka kule Uislamu akakuja Uadventista, kule kunaitwa kuongoka.
Jibu kwa mashaka. Basi baada ya kutoka kule, nafikiri walimu mmesikia. Mmesikia wale jinsi wanavyosema kwamba kuongoka tunaona kana kwamba ni sawa na kuokoka, hatuoni tofauti. Wengine wanasema ni kama kuongoka sielewi. Hivi tumeelewa kwamba kuongoka ni ile kutoka katika ile hali, lakini kuna swali pia kwamba tungependa kujua nani aliyeongoka. Kuna mfano katika Biblia na mengineyo. Bwana Mlikika, una yapi ya kusema?
Nina jambo moja bwana mwenyekiti ambalo ningependa niguzie kwamba kabla tuzungumzie kuongoka na kuokoka, kuna dhambi. Lazima tuelewe dhambi ndiye inayofanya tuzungumze maneno ya kuongoka na kuokoka. Na tunajua kwamba Mungu alipoona hii shida alimtoa Yesu akawa kipatanisho kwa kuzibeba dhambi zetu. Kwa mfano tunapochukua Isaya 53 aya ya 6 inatuelezea kwa mapana na marefu kuhusu dhambi. Ili tupate kuzungumzia kuokoka na kuongoka, lazima tuelewe dhambi imetutoa wapi.
Inasema sisi sote kama kondoo tumepotea, kila mmoja wetu amegeukia njia yake mwenyewe, na Bwana ameweka juu yake maovu yetu sisi sote.
Asante sana bwana mwenyekiti kutusomea hilo fungu. Na Mungu mwenyewe ameyaweka juu yake dhambi zetu sisi wangapi?
Sisi sote.
Sisi sote. Sasa unaona Mwokozi anakuja anakuwa wa muhimu sana katika kuongoka na kuokoka. Yesu anakuwa kiunganisho cha maana sana kwa mwanadamu na Mungu wetu.
Sasa mwalimu, labda tuone Hatua za kuongoka ili tuone tukutane na wokovu ama hatimaye kuokoka.
Naam.
Hebu tusome kitabu cha Mathayo 13:15.
Mathayo
13 kifungu cha 15. Maana kuna hatua za kuongoka ili mtazamaji afahamu tofauti kabisa iliyopo kati ya kuongoka na kuokoka.
Nasema 15.
Mstari wa 13 mstari wa 15 inasema,
Inasema maana mioyo ya watu hawa imekuwa mizito, na kwa masikio yao hawasikii vema, na macho yao yamefumbwa, wasije wakaona na macho yao, wakasikia na masikio yao, wakaelewa na mioyo yao, wakaongoka, nikawaponya.
Ndiyo. Ndiyo. Ona pale mwalimu, wana masikio mizito, macho hawaoni. Nasema maana wakiona na kusikia, Biblia inaongeza inasema wakafahamu, basi wakaongoka.
Wakaongoka.
Unaona kwamba kuna hatua za kuongoka. Kuongoka ni kule kuwa na mabadiliko ya mtazamo, ya umeelewa nini. Hali hiyo inapotukia kwamba umeelewa kwamba oh, kumbe nimekuwa dhambini kama alivyosema mwalimu, kumbe nimekuwa nikienenda katika mapito yasiyofaa, basi kukawa na badiliko katika mawazo. Huko kunaletwa tu na uongozi wa Roho Mtakatifu anayeweza lete badiliko katika mawazo. Hiyo ndio hatua.
na mtazamo wako na malengo.
Ndio.
Kwa hivyo mwalimu unasema kwamba kuongoka ina hatua tatu katika maisha yako, kwamba unabadilisha nia zako na mtazamo wako na malengo yako.
Kabisa. Ndio. Kabisa.
Aha. Hebu tuweze kuangalia pia kitabu cha Mathayo. Mathayo 18 mstari wa 3. Halafu tuweze kuangalia swali pale 18 mstari wa 3 inasema hivi. Akasema, amini nawaambia, msipoongoka na kuwa kama vitoto, hamtaingia kamwe katika ufalme wa mbinguni.
Ndio.
Yeah, Jonas.
Yes.
Yaani kumbe mtoto saa zingine atakuwa mfano.
Mtoto anaweza kuwa mfano.
Msipoongoka na maanisha nini msipokuwa kama watoto?
Unajua mtoto ni yule ambaye unaweza kumuonya, unaweza kumuambia usifanye hivi, ama unaweza kumchapa, lakini baadaye anarudi Ni mnyenyekevu.
Ni mnyenyekevu.
Mtoto huwa ni mnyenyekevu. Umemfanyia yale yote, lakini anarudi anakuita mama. Ananyenyekea. Kwa hivyo watoto hunyenyekea. Nasi pia kama watu wakubwa ambao Mungu anataka tuweze kuongoka, tunaona ya kwamba lazima tunyenyekee chini ya miguu ya Baba.
Tubadilishwe. Kuongoka ni kubadilika, Kuchukua ile
Ni kubadilishwa.
Tabia ya mtoto.
tabia ya mtu mzima, kwa sababu mimi ni mpaka uwe mtu mnyenyekevu.
Uwe mnyenyekevu.
Kama mtoto.
Kuna tabia nyingine tusije tukachukua kwamba utoto ni kujipaka matope, kucheza kwa chafu. Utoto, tuchukue imani ya mtoto. Tukiwa wadogo sisi tulikuwa tunasema, hey, baba yako ataweza chapa baba yangu kweli? Hey. Alafu nasema baba yangu ana ngumi mnono, anakirusha baba yako anamwangusha chini. So tulikuwa na imani kwa wazazi wetu sana.
Hata wewe mwembamba.
Ulijua kwamba kitu kizuri tu mababa zetu hawakupigana kwa sababu wangetuaibisha tukiwa wadogo. Lakini imani ya mtoto ni ya juu sana. Anachukua mzazi kama Mungu wake. Sasa hapa ndio unaona kwamba Yesu akafananisha. Na ningependa pia bwana mwenyekiti tuguzie yule mwana mpotevu. Unaona katika hali ya mwana hana cha kutegemea kama sio mzazi yako. Mwana mpotevu alipofikiria yeye ana uwezo, akajibebea, lakini hakujiweza. Lakini mwisho akaanza kufikiria, na sikuna baba. Sikuna baba. Unajua ndio Yesu anasema kama Wakristo wangekuwa kama mtoto, wangerudisha mawazo yao kwa nani?
Kwa Mungu.
Kwa Mungu wao. Na angekuwa mwokozi wao.
Na kweli mwalimu, Hadithi hii.
Hiyo ni kitabu cha Luka 15 mstari wa 11 kwa wale wanaandika.
Hadithi hii kabisa inalete ufahamu wa neno hili kuongoka.
Mhm.
Maana Biblia katika mafungu haya yanasema aliporudiwa na mawazo, kumaanisha mawazo yake yalikuwa kwingine, yalikuwa
Mm.
Alikuwa anajitumainia.
katika anasa za duniani, alifikiria atafaulu kivyake, lakini aliporejelewa na mawazo akaongoka, akabadilika mawazo kabisa, akatafuta baba tena,
Yeah. Mhm.
Na malengo pia ikabadilika, akaamua kutafuta baba.
ikabadilika. Ndio.
Mhm.
Asante mtazamaji pote ulipo, tumeelewa ya kwamba kuongoka ni kubadilika, haswa katika misingi ya imani, kwamba labda ulikuwa na imani tofauti na mbali ya Ukristo, basi ukageuka ukafuata Kristo. Ni mabadiliko ya kweli ya nia na mawazo na malengo na makusudi ya maisha yako. Basi tunapoenda mapumzikoni, tungependa kwamba wewe uweze kubarikiwa, usiondoke, kaa pale, tutarejea tena kuendelea na mafundisho hayo, na tutaangalia sana pia juu ya kuokoka, hatua ya kuokoka, kwa sababu kuna watu wanasema kwamba ukishaokoka mambo yote yamefanya namna gani?
Yamekwisha.
Imekwisha. Once saved always
Save.
Save.
saved. Lakini tutaona hatua ambazo zinafaa mtu aweze kufuata. Je, ukishaokolewa kuna hatua nyingine ya pili na ya tatu ili tuweze kubarikiwa kwa pamoja. Mungu akubariki tunapoenda pumzikoni, kisha tuweze kurejea. Jibu kwa mashaka. Jibu kwa mashaka. Mpenzi mtazamaji, karibu tena. Kama umefungua televisheni yako hivi sasa, tuko kwenye kipindi upendacho cha Jibu kwa Mashaka. Tunaangazia sana mashaka watu wamekuwa nayo, na ili upate elimu zaidi kufahamu maandiko matakatifu. Leo tumekuwa tunazungumzia ama kwenye kipindi hiki tunazungumzia juu ya kuongoka na kuokoka. Na tumepata kuelewa ya kwamba kuongoka ni mabadiliko ambayo umechukua katika maisha yako kwa ajili ya ukombozi. Kwa hivyo tunakuja sasa kuokoka. Nini maana ya kuokoka? Maanake walimu, kuna jambo la kusema kwamba tumeokoka, Bwana ni mwokozi wa maisha yangu. Is it in order? Walimu tuseme una nini juu ya kuokoka? Jones.
Mi nitasema hivi, kuokoka ni katika ile hali ya kutoka, kuepuka mahali ama kutoka katika hali ya shida. Nimeanguka katika shimo, nimekuja kutolewa pale, nimeokolewa katika hali
Kwa hivyo kuokolewa ni kutolewa mahali ambapo hungeweza kujitoa.
kujitoa. Yeah.
Na mzee alikuwa ameweka kusema kwamba sisi wote tumetenda nini? Dhambi, lakini kuna mtu alifanywa nini?
Tumetenda dhambi.
Aliweza kuokolewa. Kwa hivyo kuokoka ni kutolewa katika shida ambayo huwezi kujiondoa ama janga.
Mm. Mm-hmm.
Yes.
Na mwalimu, kitabu cha Korinto wa pili mlango wa kwanza mstari wa 10 inatupa hatua basi za kuokoka.
Mm-hmm.
Maana tunaokolewa mara nyingi.
Mm.
Kulingana fungu hili kabisa kabisa ni mara tatu. Tunapata wokovu mara tatu.
Mm-hmm.
Biblia yasemaje mwalimu?
Inasema
Ndio.
aliyetuokoa, inasema naam, sisi wenyewe tulikuwa na hukumu ya mauti katika nafsi zetu, ili tusijitumainie nafsi zetu,
Mm-hmm.
Ndio.
bali tumtumainie Mungu awafufuaye wafu, aliyetuokoa sisi katika mauti kuu namna ile, tena atatuokoa, ambaye tumemtumainia kwa mambo atazidi kutuokoa.
Mm. Mm-hmm.
Asante. Mwalimu, lugha inayotumika hapo inaashiria sehemu tatu za kuokolewa.
Mm-hmm.
Moja ilikwisha tendeka, maana Biblia inaweka wazi alituokoa.
Aliyetuokoa sisi katika mauti kuu namna ile.
Maana ni tukio lililotukia kitambo.
Kwa hivyo hilo ni tukio la watu wote, hata wale ambao ni makahaba, wale watu ambao ni washerati, wote waliokolewa.
Biblia inasema aliyetuokoa,
Mm-hmm.
Wote.
kumaanisha sisi wote.
Sisi wote tuliokolewa.
Wote.
Na tuweke wazi vizuri mwalimu,
Yes.
Mm-hmm.
wakati Kristo anakufa msalabani, fungu lililotangulia ilizungumzia mauti ya Yesu
Mm-hmm.
Mstari wa 9.
kutuokoa kutoka kwa mauti iliyo kuu kiasi hicho, kwamba sisi ndio tulistahili kufa namna hiyo aliyokufa Yesu.
Wote.
Ukweli wa mambo ni mauti ya milele. Alituokoa kutoka kwa mauti ya
Kutoka kwa mauti ya
Ya
milele.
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 Kwa hivyo alituokoa kabisa kutoka hapo
Aliokoa ulimwengu wote.
wote.
Mzima.
Ona, hatua ya pili ikaja, anasema anayetuokoa.
Maana ni kitendo kinachofanyika kuendelea.
Yeah.
Tunaokolewa kila mara kutoka kwa dhambi. Maana sisi tumezaliwa katika hali ya
Dhambi.
Ya kukosa.
udhaifu wa hewa ya kukosa na kutenda dhambi. Basi anatuokoa katika hali hiyo kila siku mpaka tuwe washindi wa kushinda dhambi. Alafu hatimaye nasema na tumetumainia kwamba atatuokoa.
Hata.
Atakapokuja Yesu mara ya mwisho, mara ya pili, atatuondoa katika hali ya dunia iliyo na dhambi. So yote ni kuokolewa.
Kwa hivyo tuliokolewa, tunaendelea kuokolewa na tutaokolewa.
Aha. Kuokolewa ndio
Aha.
Kwa hivyo ile kuokolewa ya mwisho inamaanisha ni ile wakati sasa tutakuwa tumebadilishwa ili tuweze kufanana na malaika na tuishi milele.
kabisa.
Tumeachana na dhambi.
Ile ni ya mwisho ya
Ni ya mwisho.
Aya.
kuokolewa, ya kudhihirisha hizi zingine zote.
Walimu tutakuja tuangalie, mtupatie hiyo kubadilishwa
Basi
Ndio, ndio.
hiyo.
Bwana Mwenyekiti, nataka tuangalie fungu katika Waefeso 2.
Yes.
Tuangalie jinsi anavyosema. Hebu tuanze mstari wa 4.
Waefeso 2 mstari wa 4. Lakini Mungu kwa kuwa ni mwingi wa rehema, kwa mapenzi yake makuu aliyotupenda, hata wakati ule tulipokuwa wafu kwa sababu ya makosa yetu, alituisha pamoja na Kristo, yaani tumeokolewa kwa neema.
Kwa neema. Endelea.
Alafu nasema mwalimu, akafufua pamoja naye,
Akatufufua.
Akatufu.
akatufufua pamoja naye, akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho katika Kristo Yesu,
Ndio.
Endelea.
ili katika zamani zinazokuja audhihirishe wingi wa neema yake upitao kiasi kwa wema wake kwetu sisi katika Kristo Yesu.
Ndio.
Kwa maana mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu.
Kipawa cha Mungu. Sasa unaona zile sehemu tatu alizosema za kwanza
Ndio.
Zimedhihirika kabisa.
zimetajwa hapo zote.
Kabisa.
Aha.
Yaani katika imani yetu tutaweza amini kwamba hata tumepandishwa, tumefikishwa mbinguni.
Aha. Aha.
Lakini haijatokea bado. Kwa sababu hata barua ya Yohana yenyewe inasema kwamba ingali tunajitaabisha sasa, lakini matumaini yetu ya kwamba atakapoonekana
Hatujafika huko mbinguni.
Ndio.
tutafanana naye.
Ndio.
Jinsi alivyo.
Sasa imani yetu inaanza kukamilika jinsi vile tunavyoendelea kuishi.
Naam. Yes, walimu.
Kumaanisha mwalimu, hatutakuwa na uhakika wa wokovu siku zijazo. Tuna uhakika leo.
Aha.
Wokovu ni hatua hizo ambazo tumetaja, lakini tuna uhakika leo wa kukamilika kwa wokovu huo.
Aha.
Tunaungojea tu,
Ukishakubali ni kungojea.
ni kungoja.
Aha.
Ngojea.
Mwalimu, nina jambo. Kuna Wakristo wenzetu ambao wanasema kwamba nimeokoka, salamu nimeokoka, Yesu ni Bwana, nimeokoka. Kwa hivyo nataka kuuliza swali ni kwamba tunastahili wanaposema kwamba wameokoka kila wakati hivyo, hiyo ni sawa, kwa sababu tumeona maandiko inasema kwamba tumeokolewa kwanza, tutaokolewa na hivyo kuokolewa mara ngapi?
Ah. Umesikia mwingine akisema kwamba
Mara tatu.
Tatu.
Kwa hivyo wanaposema nimeokoka, tunahitaji kushukuru hayo.
mwalimu kuna
Well, pengine ni lugha tu ama ni kiburi. Anataka kujisikia. Lakini jambo nzito hapo si hata kusema. Jambo nzito ni imani yetu. Imani yetu kwa huyu Yesu lazima ijengeke kila wakati.
Ndio.
na ni makosa mwalimu mtu kusema kwamba nimeokoka.
Mwalimu, sasa hapo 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 kuna makosa kiasi.
Yes. Hapo hapo. Aha.
Hatutaki kukaa na wokovu alionao mtu huyo.
Mhm. Mhm.
Kweli.
Lakini tunasema sikia maneno yanayotumika.
Mhm.
Nimeokoka,
Nimeokoka.
Aha.
kana kwamba ni kitendo chako. Hapo ndio kuna
Kweli, kweli,
Aha.
tatizo.
kweli, kweli.
Si niseme tu sikia sasa mwalimu.
Ehe.
Mimi naitwa mwalimu To.
Aha.
Yesu ni Mwokozi. Hiyo neno ukisema hivyo imetosha, lakini umempa utukufu nani?
Ehe. Yesu.
Yesu
Mungu mwenyewe, Yesu
Aha.
Mwokozi.
mwenyewe.
Lakini ukisema nimeokoka, ina dhana fulani kana kwamba umefanya, wewe ndio umefaulisha.
Ya kwamba wewe ndio umefanya uamuzi.
Pengine naweza sema nimeokoka.
Nimeokoka, Yesu ni Bwana.
Unaona bado ni mimi.
Ni, yani mimi. Kwa hivyo kitu kinaitwa mimi.
Bado maana inaleta ubinafsi.
Unaposema mimi, nime, hiyo ni ubinafsi.
Ndio.
Asante sana.
Ondoa, mpatie Kristo utukufu.
Kwa sababu tayari aliyefanya wokovu ni nani?
Ni Yesu.
Ni Yesu.
Ni Yesu. Yesu ndiye aliyetuokoa. Hata kabla hujamwamini, hata ulipokuwa mwenye dhambi hujajua Yesu, tayari alikuwa ashafanya nini?
Hata imani mwalimu ni kipao.
Kutoka kwa Mungu.
Sasa utadai aje nime inaondoa
Hata sisi wenyewe hatuna imani yetu, tunapewa kama kipawa.
hata Ndio.
Na pia mwalimu, pia katika sehemu hiyo tunaona ya kwamba mimi nikiwa Mkristo na Yesu yumo ndani yangu, kila ambacho kitatoka ndani yake ni matendo haya ya Yesu. Hakuna haja nikuambie mimi nina Yesu, wewe mwenyewe utamuona huyo Yesu.
Kwa matendo yako tu utaona tabia nani?
Utamuona tu huyo Yesu ndani yangu. Hakuna haja nikuambie mimi nina Yesu.
Ndio.
Mimi nina Yesu, natembea nikwambie nina Yesu.
Walimu leo mnatushangaza sana mnaposema kwamba tayari umeokoka na unaposema kwamba nisema nimeokoka, inamaanisha kwamba umechukua utukufu kwako mwenyewe
Hakuna haja, hakuna haja, hakuna haja.
Unajipea sifa.
Exactly.
badala ya kusema nimeokolewa.
Ndio.
Ni kweli.
Kwa sababu kitabu cha Warumi 10 mstari wa 9 inasema kwamba kwa kuwa ukimkiri Bwana kuwa mwokozi wako na kwamba ukiamini Mungu alimfufua katika wafu, utafanya nini? Utaokoka. Kwa hivyo ni kitendo cha Mungu.
Ndio. Kabisa.
Na unajua mwalimu, wakati anasema, Biblia inasema kwamba kumkiri haimaanishi tu ya kwamba sasa utakuwa unatoa kwa kila mtu unakiri. Hapana. Kukiri ni ile hali ya kumtegemea kila siku na kumwambia wewe ndiye unatosha katika maisha yangu. Wewe mwenyewe binafsi unaongea na Mungu wako, unamwambia Yesu nakuhitaji kila siku.
Bwana Mwenyekiti, nataka tuangalie jambo moja hapa ili tutoe, ikiwa wokovu umeguza kila kiumbe.
Naam. Yes.
Umeguza kila kiumbe kwa sababu hata wanyama wanategemea mwanadamu.
Naam.
Ndio.
Ukombozi wa mwanadamu ndio wa viumbe vingine. Tungeenda katika Yohana 3 na tuone watu watapotea kwa sababu gani na watu watapata uzima wa milele kwa sababu gani.
Naam.
Hebu Yohana 3 mstari wa 14 na ufululize mpaka 18.
Inasema, na kama vile Musa alivyomwinua yule nyoka jangwani, vivyo hivyo mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa, ili kila mtu aaminie awe na uzima wa milele. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili ahukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye.
18.
Amwaminie yeye hahukumiwi, asiyemwamini amekwisha kuhukumiwa, kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu.
Sasa Bwana Mwenyekiti, tuelewe jambo moja.
Naam.
Dhambi kubwa ambayo wanadamu watahesabiwa sio hata matendo ya dhambi zao wanazofanya ndogo ndogo hizi.
Naam. Aha.
Hayo ni matunda ya dhambi tu. Lakini dhambi kubwa watakayofanya kubwa ambayo watahukumiwa ni kumkataa mwana wa Mungu aliyemtoa awe mwokozi wa maisha yao.
Kabisa.
Na
Kwa sababu kuna makundi mawili hapa. Watakao mkubali Yesu kama mwokozi wa maisha yao wana uzima wa milele.
Amena.
Watakao kataa wana hukumu ya milele.
Aha.
Na inakuwa makundi mawili, hakuna la katikati.
Asante mwana.
Kwa hivyo inamaanisha ya kwamba
Ya, tunataka tatu hivyo tumalizie unapo.
kuna jambo hapo la neema. Yesu anapokuja kwa ajili yetu ni neema ya Mungu. Kristo ni neema ya Mungu. Kwa hivyo tunapokataa hiyo neema iko ghadhabu kali sana.
Kwa hivyo mwalimu, yes, tunapomalizia ya.
Mwalimu, ona. Asante. Mtu huyu anayeokolewa, Biblia inasema usijisifie kwa lolote, bali jisifie tu kwamba umenijua mimi, Mungu asema.
Ni kweli.
Sasa si udhihirishe katika swala hilo kwamba ni Mungu ndiye ameniokoa. Ukimpa Mungu utukufu, unadai wokovu kwa njia halali. Nisomee fungu moja tu mwalimu. Kitabu cha Matendo ya Mitume 16
Matendo ya Mitume 16
fungu la 30 na 31.
16 30
Nimalizie pale. 31.
16 31.
Ndiyo.
Inasema, wakamwambia, mwamini Bwana Yesu nawe utaokoka pamoja na nyumba yako.
Ndiyo. Yule Bwana ambaye
Yeah.
Kornelio.
Si Kornelio.
Huyu ni ule mfungo, ule askari.
Yule askari.
Naam.
Sasa anaambiwa mwamini nani?
Mwamini
Bwana Yesu.
Bwana Yesu na utaokolewa. Sasa wokovu unakuja namna hiyo tu,
Pamoja na nyumba yako.
Hahitaji shughuli nyingine.
haina shughuli, na si kazi yako.
Ni wewe muamini tu. Ehe.
Ona, unajua mara nyingine tunapoteza, mara nyingi tunaona ni kama ni kazi yetu. Yesu anapokufa msalabani hukutenda lolote.
Hakuna kitu kizuri ndio akufie wewe.
Ndio mbingu ambaye ameandaa ukakae, mpendwa, si kazi yako.
Asante sana mwalimu. Tunashukuru mtazamaji pote ulipo. Tumesikia wazi ya kwamba kuongoka ni mabadiliko au conversion kwa lugha ya Kiingereza, kuachana na hali yako uliyokuwa nayo na ukaweza kufuata kumwamini Yesu Kristo ambaye atakubadilisha. Na pia utakapomwamini kwa kinywa chako, Biblia inasema ya kwamba utaokoka. Tumesikia huyu askari aliyekubali akamwambia, wewe muamini Yesu tu nawe utafanya nini? Utaokoka na mabadiliko yataonekana katika maisha yako. Ndugu mpendwa, Mwalimu Kidaga ametueleza vizuri sana kwamba hauna sababu ya kuangamia. Wewe tu uchukua hatua umwamini Yesu na uzima wa milele ni wako. Shughuli zingine zote atakushughulikia kwa Roho Mtakatifu. Swali utakaloulizwa tu ni kwamba, je, maisha ambayo Yesu alikupatia ulitumia kufanya nini? Hiyo ndio utaulizwa, I gave you my life, nilikupa maisha yangu, ulitumia kufanyia nini? Nilitoa mwanangu akafa msalabani, ilikuwa tu uamini upate huo uzima na kuhesabiwa haki. Wewe mwenyewe utakuwa mwenye kujuta. Chukua hatua. Tungeomba, ombi letu ni kwamba chukua hatua ya kumkubali huyu Yesu kwa imani na ukombozi na uzima ni wako. Mungu akubariki unapotafakari hayo.
Amen.